Mwanangu. Unajua mshikaji, mimi nimepiga vita sana. Kongo kule nimepigana, Boko Haram alikimbia.
Mwanangu mimi mambo ambayo unanieleza mimi hayaniingii, sikuelewi kabisa yani mshikaji wangu.
Kule Nigeria Boko Haram alikimbia na nikwambia
Yaani unanichanganyia habari. Unanichanganyia habari kabisa. Sikiliza nikwambie mshikaji wangu.
hebu ongea nikusikilize.
Mimi siko fresh ndugu yangu. Uniona hivi mimi siko poa kabisa.
Unamaanisha nini kwanza?
Yaani akili yangu halijakaa vizuri kabisa yani katika kufanya kitu fulani. Niazime jero. Wewe ni baadaye mimi nakupa.
Hebu sikiliza mwanangu. Ah, sikiliza kwa makini mwanangu. Yaani wewe hutaki kazi, mimi nikufanyie kazi nikupe jeweti.
Sasa haya mambo yametoka wapi mshikaji? Mimi nimekuomba jero.
Na sikiliza. Mimi nitakutumbua mwenyewe, nitakutumbua. Fanya kazi. Baba zima.
Unitumbui mambo ya kutumbua yametoka wapi? Mimi na shida na jero.
Michosho, mwanangu michosho kila siku jela kila siku.
Wewe nigee jero bana. Mimi mbona nikiwa nazo nakugea mshikaji wangu? Wewe nigee jero hiyo, mimi niende nikaeke mambo safi.
Tutatoana taoni humu ndugu yangu.
Haina noma, wewe nigee tu jero.
Tutatoana humu mjini humu.
Wewe usiwaze, wewe nigee jero.
Mwanangu.
Baadaye mimi napiga mikasi yangu, ninaweka kila kitu fresh, jero yako na
Kausha basi, kausha nikumalizie kama itakuwa kausha.
sasa kausha. Sikuwa najifanya na jero yako. Mdoni wangu anakuja sasa huyo hapa. Piga hela yani.
Bwana, haina noma.
Kama kawaida yangu.
Sikia mwanangu, basi kama kawaida.
Kama kawaida kitu gani?
Sasa kidogo kidogo mwanangu kwani.
Jero tu umeleta mbwela kibao hapa sasa hivi.
Ah, acha nilikuwa nakupa pata nilikuwa na buku mbili.
Ulikuwa unanipa wapi wewe? Acha mambo yako yani hapa.
Wewe fanya mchakato.
Tulia sasa, mdoni wangu anakuja hapa na piga hela kama kawaida, tunaingia mitaani.
Fanya mchakato. Haya. Haina noma. Fanya hivi.
Ila utulie, usilete mbwela, au sio?
Ah, hamna.
Unaona mimi na mchomoa pembeni naongea naye, wewe unakaa unakausha hivi.
Usijoga mimi jembe bana. Eh?
Haina noma, ufanye hivi.
Haina shida.
Kausha.
Sogea hapo. Bwana. Ah, weka mji kidogo.
Huyu hapa. Sasa sogea.
Kama kawaida.
Kama kesho yangu.
Nisaidie mwanangu.
Wewe tulia. Mambo vipi mkubwa?
Uko poa?
Aisee, sasa tena afadhali manake nilipokuona unakuja huku nikasema safi. Ngoja tena imekuwa afadhali nimekuona. Ngoja nije tuongee kidogo pia nikupe kama kawaida mambo yetu ya au sio? Tena leo nina bonge la issue mshikaji wangu. Sasa ngoja niongee na jamaa hapa mara moja.
Yaani kama kawaida.
Nakuta
Mwambie mwanangu.
ndugu yangu, imekuwa vizuri nimekuona. Sababu hili swali nimekaa nalo moyoni, nimekaa nalo, nikasema hivi nitakupata wapi nikwambie. Hivi nilivyokuona hapa nimesema afadhali. Mimi ni mtu ambaye siku zote sipendagi kuweka vitu moyoni, na sipendagi kabisa mimi mambo ya unafiki unafiki katika dunia.
Ndio.
Sawa. Kile kitu ambacho nakwambiaga kila siku, najua mpaka sasa hivi umeshaamini. Sasa hii inaitwa funga kazi, funga mwaka. Hii inaitwa funga mwaka. Yaani najua ukiona ndugu yangu wewe ninavyokujua. Kama utatia kamba shingoni basi wewe mwanaume. Lakini nakuamini wewe ni mwanaume. Kwanza una kifua.
Hebu niambie,
Sije nikakwambia ukaanza kutoa mapovu hapa.
ya kifua ninacho, si unachoona?
Kifua unacho? Sio kifua hiki, kifua cha kuhifadhi vitu vizito baba. Hili ni jambo zito.
Hebu niambie.
Sasa ndio hivyo. Sawa. Ndugu yako. Sawa. Shemeji yetu. Kuna sehemu mimi naona wanaingia. Sehemu kaka, sehemu nyeti. Kaka, nikikuonyesha ile sehemu, wewe mwenyewe lazima yani utapigwa moyo ile pia.
Lini?
Wewe uko fresh huko? Sio muda mrefu. Sawa. Mimi wakati nimekaa pale, nikaona wamepita hapa mlangoni.
Walipita wapi?
Hapa hapa. Na mimi
Wanaenda wapi?
nimefanya kuwafuatilia mpaka sehemu ambayo wanaingia. Na sio kwamba sehemu kusema kwamba mnaendaga kila siku. Lakini ile sehemu naona pale. Bila shaka ile sehemu kama sio nyumba ya kulala wageni, sina uhakika. Lakini ukinipa hela ya pikipiki, nakwambia yani, wewe kama tu una buku ya pikipiki hapo, wewe nipe mimi.
Ushazoea kudanganya eh?
Hamna.
Si ndio?
Hamna. Sio kwamba mimi nilikuwa nakudanganya.
Haya.
Dia vipi?
Huyu ni nani?
Na
Huyu ni nani?
Anasema anakuwa vizuri. Shemeji vipi?
hapo. Na
Shemeji vipi?
shemeji ndo kama vile unavyoniona yani.
Huyu si umeniambia kwamba alikuwa guest huyu.
Blaza sio huyu, ulikuwa hujanielewa, sio huyu.
Wewe una mwanamke mwingine?
Hebu achana naye bana.
Yupi sasa bwana siwaelewe na nyinyi?
Wewe mwanamke gani?
Nani?
Blaza sio huyu, ni yule mwanamke wa rafiki yako yule, sio huyu.
Hapo mnanichafia akili zangu. Ah, mimi sielewi bwana.
Twende bana.
Sio huyu.
Nini sasa?
Nilikwambia jamaa fanya kazi. Eh? Baba zima napiga mjeki mpaka vumbi vu.
Wewe kaa kimya huko unacheka cheka kitu gani?
Mwanamke gani mko ama
Wewe nawe unacheka nini huko? Wewe unacheka kitu gani?
mwanamke gani? Mbona sielewi?
Wewe unakuwa
Baby, sina mwanamke yeyote. Yaani ni muongo huyu ameshazoea.
Mnaongea nini sasa? Mbona siwaelewi? Shemeji vipi?
Ah.
Shemeji, ngoja kwanza niende nikatafute maji kwanza.
Hebu twende bana.
Na wewe naye bwana, hebu niambie kwani vipi?
Sasa wamekutumbua sasa umeona?
Uliambia kitu gani?
Kama kitumbua, tumbu.
Kaa kimya wewe mwanaume mzima. Mwanaume mzima unakaa unacheka cheka vitu vya ajabu ajabu hapa.
Utamwelika mgongo ndugu yangu.
Ningepiga hela pale usingenipiga mzinga wewe hata buku.
Ah wewe. Mimi mzinga mimi.
Alafu nitakuchinjia mwanangu.
Sikia mwanangu, sikia.
Niletee mambo yako ya kigwanza.
Ah poa. Najua umechukia lakini ukome.
Unacheka kitu gani? Watu tumeshaumia hapa.
Fanya kazi mwanangu.
Nikipigaga hela wa kwanza kunipiga mzinga na
Fanya kazi hata hizo issue hizo sio mwanangu, sio kabisa yani.
wa mwanangu.
Baba zima ovyo.
Nigee basi ile jelo nikanunua hata salimia nijichue mwanangu.
Ah, jera nini sasa?
Kidaleki paka boxer imechanika. Oya nikisikia mtaani huko mwanangu.